To my channel. And also press this bell icon.
Wanasema watu kwa ufupi, hiyo mashine na balaa vibaya vibaya. Lakini tunaye vile vile MVP wa ligi ya Ivory Coast Bwana Jean Charles Ahoua. Hiyo ndio mashine ya balaa vibaya mno. Nikuhakikishie tu Dr. Ndumbaro, umekuwa kwenye mpira muda mrefu, lakini hujawahi kuona mchezaji kama Bwana Ahoua. Utamuona Simba Day. Ndugu zanguni, karibuni sana. Leo ni siku muhimu mno baina ya Simba Sports Club na Vodacom Tanzania. Kwa wale ambao tuko kwenye muda mrefu kwenye mpira wa miguu, tunafahamu mchango wa Vodacom kwenye sekta hii ya michezo, especially sekta ya mpira wa miguu. Leo hii tunajivunia Tanzania, ligi yetu kushika namba 5 barani Afrika, lakini ligi hii imefika hapa kwa kutumia mgongo wa Vodacom. Kwa wale ambao wanakumbuka, tulianza kuwavaa hapa kifuani, baadaye wakavaa mabegani. Ligi ya Tanzania hivi sasa inazungumzika vizuri, inazungumzika vizuri kwa sababu ya kazi kubwa ambayo Vodacom walijitolea, waliwekeza na hatimaye ligi imefika hapa hivi sasa, na leo wanakwenda kuchukua milestone nyingine kwenda kuungana na brand kubwa Afrika, Simba Sports Club, kutengeneza partnership yenye faida kwa pande zote mbili. Tuwapigie makofi mengi Vodacom. Wakati wanadhamini ligi ya Tanzania haikuwa inaoneshwa, kwa hiyo walifahamu kwamba hata mileage yao ingekuwa ni ndogo na hata wingi wa vyombo vya habari haukuwa kama huu, lakini kwa kufahamu ya kwamba wana wajibu wa kusaidia mpira wa Tanzania, wakaamua kuwekeza fedha kama mdhamini mkuu na imelipa. Hivi sasa ligi ya Tanzania, mpira wa Tanzania umekuwa na heshima kubwa. Kama si Vodacom kujivisha mabomu nyakati hizo, leo hii mpira wa Tanzania ungekuwa gizani, hakuna mtu ambaye angeuzungumzia wala kutamani wala kupata mashine kama Jean Ahoua, ingekuwa ni ngumu kweli kweli.
Viongozi wa Vodacom, viongozi wa Simba, wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba mlioko hapa na mlioko majumbani na Afrika nzima, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Awali ya yote, napenda kuwashukuru sana kwa zawadi kubwa mliotupa ya wakati wenu na kufika kwenye tukio hili muhimu sana kwa maendeleo ya klabu yetu ya Simba. Kwa namna ya kipekee napenda kutoa shukrani za dhati kwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa kukubali kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili kubwa lenye lengo la kujenga msingi imara ya mapato kwa klabu yetu, ikiwa na lengo la kutujengea uwezo wa kutekeleza dira yetu ya kuwa klabu bora barani Afrika. Tukiwa tunalenga kuwa klabu bora barani Afrika, ni vizuri kutambua kuwa rasilimali fedha ni nguzo muhimu. Tukitaka kuzipiku timu kama Al Ahly yenye transfer market thamani yake ikiwa ni bilioni 92.5, ni lazima tukuze mapato yetu. Klabu ya Simba imeendelea kubuni na kuanzisha huduma mbalimbali kwa ajili ya kuboresha mapato na pia kuwapa mashabiki wetu faida na kuwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba popote walipo wanaohitaji kupata faida zaidi kwa ushabiki wao na wanachama wao. Tumekuwa na ukuaji wa kuridhisha wa mapato, kwani mwaka 2023 jumla ya mapato yalikuwa bilioni 19.5. Tunapozungumzia mwaka 2023, Simba inatumia financial year kama serikali. Kuona sisi leo ni tarehe 3 baada ya mwaka mpya wa kifedha, na tukilinganisha na mwaka 2022 ambapo mapato yetu Yalikuwa 22/23 ambayo yalikuwa bilioni 13. Kwa unaweza kuona kulikuwa kuna growth kubwa sana katika kipindi cha mwaka mmoja. Kidogo kidogo tunaendelea kukuza mapato ya klabu yetu tukielekea kwenye safari ambayo itatimizwa na sisi kuwa kinara wa soka barani Afrika. Hatuko mbali, tukiwa klabu ya sita kwa ubora barani Afrika kwa rank zilizowekwa wiki moja iliyopita. Safari bado inaendelea. Kwa dhati kabisa napenda kuwashukuru sana kampuni ya Vodacom kueleza nia yetu ya kuanzisha huduma hii. Nashukuru kwamba leo sisi sote tuko hapa kuhitimisha dira na ndoto yetu ya ushirikiano wa brandi hizi kubwa sana barani Afrika, Simba na Vodacom. Na tunafanana kwa vingi sana. Vodacom wana wateja milioni 22. Simba ina zaidi ya mashabiki milioni 20. Sisi ni partners wa kweli. Pili, sisi wote ni wekundu. Kuna wekundu wa Msimbazi na wekundu wa Morocco. Hii ni partnership ya nguvu kabisa. Lakini nishukuru sana Vodacom kupitia Premier Mobile kwa udhamini wa timu zetu za vijana unaofikia milioni 300. Na nieleze wazi kwamba Simba inawekeza sana kwenye maendeleo ya soka ya vijana, hivyo ushirikiano huu na udhamini huu utaongeza sana chachu ya timu yetu za vijana. Lakini jingine la pili ambalo nieleze wazi, ambalo nadhani Grace Chambua, kaimu mkurugenzi mtendaji, yeye alikuwa muungwana kutokulisema, ni kwamba Vodacom hizi bando hazitakuja bure kwetu sisi Simba Mastori pamoja na Simba Bando. Vodacom wametoa sehemu ya mapato haya kwa ajili ya mapato ya klabu ya Simba. Kwa hiyo mlioko majumbani, mlioko hapa, wote tupige makofi mengi sana, kwa sababu sisi kama mashabiki na wapenzi wa Simba tumekuwa tukitaka timu bora sana. Tumekuwa tukitaja majina ya wachezaji bora sana waje.
Itategemea na nguvu ambayo wanachama, wapenzi, washabiki wa Simba ambao wataiunga mkono kampuni ya Vodacom kupitia product hizi ambazo tumesema. Lile ambalo mkurugenzi wa Vodacom amelisema, vilabu vingine waje, watakuja wao, kazi yao kuiga vingi ambavyo tumevianzisha, wameiga, na sisi hatuoni kwamba ni jambo baya. Wacha waendelee kuiga, lakini tunachotaka sisi ni maendeleo. Tuna mengi ambayo nilitamani kuyasema yametangulia kusema, lakini si vizuri kuyarejea rejea. Niseme tu kwamba tutatoa ushirikiano wa kutosha. Wanachama na washabiki wa Simba siku zote wamekuwa mbele katika kuunga mkono jitihada zinazofanywa na uongozi katika kuleta maendeleo, lakini pia ni watu ambao wanauelewa mpana katika ukuaji na ukuzaji wa michezo. Mwisho kabisa, tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kukubali kuja kushirikiana nasi, na ahadi yetu kwako, tunajua zimetajwa timu nyingi hapa. Zamani ulikuwa mwanachama wa Simba, sasa hivi najua bado uko na maji maji. Tunatoa wito kwako na wanachama wote wa Simba tuendelee kutunza na kuilinda brandi yetu. Hili litatusaidia kwenye kukuza na kuongeza wigo wa udhamini, lakini wigo na udhamini ndio utatusaidia pia kuweza kukuza. Tunaona kama wametambulishwa wachezaji hapa na wengine tutaendelea kuwatambulisha. Tunajipanga upya kwa ajili ya kuanza tena msimu na mashindano yajayo tukiwa na nguvu, na tunaamini tutafanya vizuri zaidi ya huko awali. Kwa kumalizia, nikukaribishe uje kushirikiana na sisi. Sasa sina hakika kama atakuja katibu mkuu wa BMT kwanza alafu akukaribishe, lakini nizingatie tu protocol iliyokuwepo na kukaribisha sana. Asante.